Isaya anasema hakuna siku hata moja alipowahi kuzuia maombi au majibu ya maombi ya mwanadamu. Nini anataka kusema? Anachotaka kusema, anataka kusema hivi, yeye Mungu hahusiki na ombi lolote kukwama, ila kuna sababu zinazopelekea maombi tuyaombayo tusipokee kama tulivyoomba. Na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Na kama anatusikia, Yohana anasema tunazo haja tulizopeleka mbele zake. Maanake haja tuliyoipeleka mbele ya Mungu, Mungu anaisimamia kuijibu. Lakini kuna kinachoingilia katikati kuzuia maombi ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikawa nimeandika vitu kadhaa vinavyoweza kupelekea maombi kuchelewa. Wewe andika tu, nitakufafanulia mbeleni. Jambo la kwanza niliandika, kuna wenye mamlaka ambao wanaweza kusimama katikati wakazuia neema ya Mungu kukufikia. Wenye mamlaka, wafalme na wenye mamlaka. Na ukijaribu kuangalia, nenda kule kwa Danieli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema majibu yalitoka siku ya kwanza Danieli alipofanyeje? Alipoomba. Lakini vita vilifanyika wapi? Mpaka Mikaeli alipofanyeje? Alipoingilia kati, si ndivyo? Jambo la pili nikasema hivi, viongozi wa serikali, na Biblia imeweka viongozi wa serikali wanaweza wakawa sababu ya wewe ombi lako kuchelewa kujibiwa. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Na ukiangalia maandiko mengi yanaonyesha wakati Farao asiyemjua Yusufu alipokufa, unajua kilichowapata nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafahamu pia wakati wa utawala wa Dario, Danieli alipataje kibali katika ule ufalme? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanisikiliza vizuri mtoto wa Mungu? Unanisikiliza vizuri mtoto wa Mungu? Unanisikiliza vizuri mtoto wa Mungu? Okay, nimesema pointi ya pili hiyo, si ndivyo? Pointi ya tatu nikasema hivi. Okay, unaweza ukaenda kusoma Kutoka na 1:8, ni Farao asiyemjua Yusufu. Lakini pointi ya tatu nikasema ni roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa. Pointi nimetaja tatu. Nimesema kuna wenye mamlaka, wakuu wa anga, hao utakutana na wachawi na nani na nani, alafu utakutana na roho ya kucheleweshwa. Nikaandika mambo matatu wanayoweza kutumia hawa wenye mamlaka pamoja na wakuu wa giza ili kumchelewesha mwanadamu. Wewe nenda na mimi hivyo hivyo, alafu andika kila pointi. Nimekwambia kila pointi tutaombea. Bwana asifiwe. Nasema njia ambayo wanaitumia, Biblia inaandika katika Zaburi ya 18:4, wanakufunga kwa kamba za kuzimu na kamba za mauti pamoja na ibada. Utanielewa vizuri tukifika mbele. Na kuwekea ufafanuzi utanielewa vizuri tukifika mbele. Angalia Waamuzi 11:1 mpaka 4. Waamuzi 11:1 mpaka 4, maandiko yanasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa Hautarithi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu u mwana wa mwanamke mwingine. Sema u mwana wa mwanamke mwingine. Na sio mwana wa mwanamke mwingine tu, mwana wa mwanamke kahaba. Kwa hiyo wakamwambia, wewe hauwezi kurithi pamoja nasi kwa sababu wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba. Ondoka, nenda zako. Hivi wakikwambia hivyo ndugu zako utajisikiaje? Ha? Si kuna watu wamejidharau kwa sababu wamezaliwa na baba mlevi, si ndio? Kuna watu wamejidharau kwa sababu wamezaliwa na baba maskini asiyekuwa na nini na kitu. Nataka niseme hivi, kuzaliwa na baba maskini mlevi kahaba sio sababu ya Mungu kuahirisha mpango wake kwako. Kuzaliwa kwenye mazingira yasiyofaa, haki ya Mungu. Nataka niseme tena, haijalishi ulikotoka, haijalishi mazingira yako, kama Bwana ana mpango na wewe wa kujichelewesha ni wewe, ila Bwana atatimiza hiyo mapenzi yake. Yefta anaambia wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba, mama yako ni kahaba, ondoka nenda kule. Alafu anasema wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawaambia hao nduguze, akakaa, anasema akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika nchi ile ya Tobu. Bwana asifiwe. Nilichokuwa nataka ukione kwa haraka ndio hicho, kwamba Yefta ameonekana ni mtoto wa mwanamke nini? Kahaba, mtoto asiyepewa nini? Urithi. Wakamfukuza akaondoka akaenda zake. Sasa wengine walivyotendewa vitu vya kuumiza, walipoondoka walienda kufanya nini? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Ni kweli, ni kweli kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, nisikilize, huu moyo, si ndivyo? Moyo wa mwanadamu si umebeba vitu vingi, una taarifa nyingi. Kwenye moyo kabisa unaona ya kwamba mimi hapa nilipo Bwana amekusudia lazima nitakuwa bosi mkubwa pale Dar es Salaam TRA, si ndivyo? Moyo unazungumza namna hiyo, si ndio? Alafu ghafla wanatokea wahuni, wanakutoa Bariadi, wanakupeleka huko wapi? Huko sema huko kijiji cha ndani, wanakupeleka wapi? Gamboshi. Unapofika Gamboshi unasema kama nilikuwa mwana maombi, kama nilikuwa nampenda Mungu na nikaletwa Gamboshi, si ndio mwisho wa maisha yangu? Sikiliza, hata kukupeleka Gamboshi, kusudi la Bwana liko pale pale. Yeye aliyekubariki mjini atakubariki na huko huko, maana baraka ina tabia ya kufuatilia. Haleluya, haleluya! Baraka ina tabia ya kufuata. Nisikilize, Mungu alichokiweka kwako, haijalishi ulikuwa hapa, kina wewe, wakikutoa hapa kinaambatana na wewe, kwa sababu nisikilize vizuri, kwenye kaburi la Yesu, Waisraeli na Warumi mpango wao ulikuwa ni Yesu asiibiwe. Sema Yesu asiibiwe. Yesu asiibiwe. Lakini hawajui kwenye moyo wa Mungu ni Yesu afufuke. Kuna tofauti ya kufufuka na kuibiwa. Kuna watu wanadili na kuibiwa, Bwana anadili na kufufua. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Ngoja nirudie tena mchungaji. Hawa watu sijui kama wananielewa. Watu wanadamu wanadiliki na vitu visivyo na maana kwako. Wenyewe wanazuia usiibiwe, hawajui mpango wa Mungu ni kukufufua, Kuna tofauti kati ya kufufuliwa na kuibiwa. Walipoweka jiwe, sio kwamba Yesu asifufuke, Yesu asiibiwe. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Kuna majitu majinga yamekuja kwenye maisha yako, yanaweka tu jiwe ili usiibiwe. Hawajui kwamba sio kuibiwa, wewe ni wa kufufuka. Na ndio maana walipokupeleka Kamboshi, walikupeleka usionekane, lakini Bwana alikupeleka kwa kusudi maalum. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nataka nikuweke sawa kwa namna unavyoomba, kwa namna unavyofanyeje, unavyoomba. Ni kweli tunaomba na ni kweli Mungu anajibu maombi, lakini lazima tuwe watu ambao tunaenenda kwa akili. Wakristo wengi sasa hivi wamekuwa kama wamechanganyikiwa kwa habari ya kuomba, na hatujui tunaombaje. Tupo tu, tupo tu. Wakati mwingine Mungu anatusaidia tu. Bwana asifiwe. Ila kwa habari ya kuomba sielewi. Mungu atusaidie, atusimamie, atutetee. Haleluya, haleluya. Mko tayari sasa eh? Mko tayari eh? Mko tayari sasa? Twaimba utukufu tuna damu ya milele twaisifu. Hakuna kabisa dawa ya kututakasa ila damu yake. Oh, hakuna